Nani anasema?
Mungu,
Mpe huyu arudie tena. Yesu anasemaje?
Inasema hivi 2:27, kitabu ni cha Marko.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema hivi, akamwambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia. Umeona Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya nini? Mpe maiki.
kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni wanadamu kwa enzi zile.
Kwa hivyo nani amesema hayo maneno?
Hiyo wakati inatolewa amri ya Sabato kuabudu, hakukuwemo mtu mweusi wala mzungu yoyote, ila taifa moja tu, wana wa Ibrahimu, kabila 12.
Kwa hivyo twende taratibu baba. Twende taratibu baba, twende taratibu. Yesu anasema Sabato imefanyika kwa ajili ya nini? Na wewe ni nani?
Wanadamu yani wale.
Sawa, wewe ni nani?
Mimi najua andiko halipingani, maana hapa limesema kwamba wasitutabishe sisi.
Aya, mpe huyo basi. Mpe huyo. Aya, mpatie huyo mwalimu Ndasha, karibu mfundishe dakika 5. Mpe huyo mic, chukua mic.
Walituambia tusitabishwe sisi.
Paulo, chukua mic. Dakika 5 tu nakupa mwalimu akufundishe, kwa sababu hapo nilikuwa na kuangalia kidogo. Dakika 5. Ndasha.
Haya, mpe maiki. Ndugu yangu, hujambo?
Si jambo sana.
Naona unazungumzia kuhusu watu wa mataifa hawakupewa sheria, sio?
Hawakupewa
Hebu mpe huyo 2:14 Warumi.
2:14 Inasema hivi katika 2:14 kitabu ni cha Warumi.
Warumi. Ndio. Ndio.
Inasema kwa maana watu wa mataifa,
Mpe kwanza. Wameitwa nani hao? Wameitwaje?
inasema kwa maana watu wa mataifa
Mpe maiki. Wameitwaje?
watu wa mataifa
Na ni hao nazungumzia, sio? Aya, mpe endelee.
na sheria.
Soma vizuri.
Inasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Taurati.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe watu wa mataifa wasio na sheria, yale wanayofanya, wanafanya yale yako wapi? Ya?
katika nafsi yao.
Mpe arudie maiki, usiongee mambo yako, ongea yale yenye iko kwa Biblia.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Taurati.
Ehe. Ndio. Mpe. Kumbe watu wa mataifa wasio na sheria wanapofanya mambo yao, wanafanya yale yako ndani ya. Mpe huyo. 32:15 Ayubu.
32 inasema hivi katika 32:15 kitabu ni cha Ayubu.
15 Ayubu. Inasemaje? Ndio.
Haya, nimefika mahali yapo mwalimu.
Ehe.
Inasema wameshangaa hawajibu tena.
Mpe. Umeshangaa?
Sijashangaa,
Haya, mpe arudie andiko.
tunaangalia Walawi.
Kabla hujaenda kwa Walawi, hilo andiko kwanza ujibu. Unajua tushindani. Kama andiko itakushinda kujibu, basi utakuwa hoja yako hakuna. Mpe huyo asome 2:14.
Andiko nimeshajibu, maana imesema watu wa Musa ndio walipewa hayo, sio mimi mtu wa
2:14 Warumi. Si hivyo. Haijasema hivyo, mpe huyu. Ndugu yangu usikuwe mbishi. Unajua kuna watu ambao wanabisha. Andiko nimekutolea limekushida. Kwa nini unang'ang'ana na kwingine? Kwanza kama hilo andiko hauna uwezo wa kulivunja, sareda hapo hapo. Ukitoka hapo uvunje hilo. Soma andiko.
Inasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Taurati, hao wasio na sheria
Ehe. Ndio. Maliza. Hawa watu wa mataifa wasio na sheria wamekuwa sheria.
wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Mpe. Kumbe watu wa mataifa wamekuwa nini? Jibu swali ndugu yangu.
Mimi nalijibu kwa andiko
Ajibu kwa andiko.
katika kitabu,
Watu kwanza elewa swali nimekuuliza. Hapo nimetoa aya. Imesema watu wa mataifa wasiokuwa na sheria wanapofanya mambo yao wanafanya yaliyo ndani ya Torati. Kwa hivyo wenyewe wamekuwa sheria. Jibu sasa.
hawezi kuhesabiwa haki, maana hawakuwa na sehemu katika hiyo.
Na mimi sijauliza hiyo. Hebu mpe huyu 13:14 Methali.
Hapana, na mimi niguse sasa.
Kidogo, unajua wewe naomba hivi, andiko limesema hivi. Umeelewa andiko?
Andiko limesema watu wa mataifa wasio na sheria wamekuwa nini? Wamekuwa nini?
Mbona hawakuhesabiwa haki katika hili?
Sasa wewe ndugu yangu, kile nakuuliza ujibu kwa nini?
Mimi najibu kwa andiko, tunaenda
Nimeuliza nini, unaenda kujibu nini kwa hiyo andiko? Nimekuuliza nini?
wewe subiri, tunajibu
Nauliza swali kwanza, niambie unajibu nini, nikupe nafasi ujibu kwa andiko. Unajibu nini?
kwa andiko. Ni tunaangalia kitabu cha Wagalatia 5.
Tukienda kwa Galatia unajibu nini?
Twende tu pole pole. Wagalatia 5.
Kama unaenda kwa Galatia unaenda kunijibu swali gani?
Hilo hilo sitoki ndani ya hilo.
Aje, nimeulizaje? Nimeulizaje? Nimeulizaje?
Ndio nakwambia hivi, mtu asiye haki hawezi haki ndani ya
Jibu swali, nimeulizaje swali? Mimi nimeuliza hivyo. Mimi nimeuliza hivi kwa Warumi 2:14. Watu wa mataifa wasiokuwa na sheria wamekuwa sheria wenyewe, sawa?
Watasimama wapi?
Nauliza, wamekuwa sheria wenyewe, sawa?
Hawezi kuwa sheria.
Mpe rudia andiko 2:14. Tunaona hawa watu, andikeni Biblia yenu.
2:14 kitabu ni cha Warumi.
Ndio.
Inasema hivi katika 2:14 Warumi, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao
Inasemaje? Ndio. Watu wa mataifa wasio na sheria wanapofanya tabia zao hufanya yaliyo ndani ya Torati.
yaliyo ndani ya Taurati, hao wasio na sheria
Hao watu wa mataifa wasio na sheria wamekuwa nini?
wamekuwa sheria. Sheria. 1 2.
Wamekuwa nini?
Sheria.
Huyu asikuharakishe, asikuharakishe. Wamekuwa nini?
Sheria
Mpe. Wamekuwa nini?
Sivyo mimi sijaamini, maana andiko linaendelea kunikataza.
Wamekuwa nini? Wamekuwa nini?
Andiko linakataa Warumi, Wagalatia.
Kabla hujaenda hivyo, hiyo andiko limesema watu wa mataifa wamekuwa nini?
Si ndio andiko? Kisoma andiko linajibu andiko, iko kwa andiko.
Soma hiyo Galatia. Iseme hawakuwa nini?
Angalia Wagalatia 5.
Huyu achana naye, wacha niendelee na huyu mtu kwanza.
5 mstari wa kwanza na kuendelea.
Soma.
inasema katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Hey.
Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongoa la utumwa. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza Taurati yote. Mumetengwa na Kristo nyinyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Aya, mpe maiki kwanza. Aya, nimetoa 2:14, umetoa Wagalatia 5, ukaendelea. Hoja yako nini?
Hoja yangu ni kwamba mimi siwezi kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria.
Hapo imesema sheria gani? Ya Sabato ama kutahiriwa?
Hiyo sheria ndiyo imekusanya Sabato na kadhalika.
Jibu. Mpe huyo. 7:19 Wakorintho wa kwanza.
7:19
Hawa watu bwana, hawa watawapoteza watu wengi sana.
inasema,
Wakifikiria wanahubiri, kumbe wanahubiriwa.
lakini ikiwa hawawezi kujizuia.
Ndio. 7:19 Wakorintho wa kwanza.
7:19 inasema kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Ndio. Mpe. Hapo imesema kutahiriwa si
Si kitu.
na kutotahiriwa si, bali kuhifadhi.
Si kitu.
Umekauka tena.
Sio kitu.
Bali kuhifadhi.
Kuhifadhi amri za Mungu
Kwa hivyo amri za Mungu tunafaa kuhifadhi ama tusihifadhi?
lazima tuzihifadhi.
Ni ngapi?
Ni moja.